Mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed amezindua maadhimisho ya miaka 41 tangu kuanzishwa kwa shirika hilo Julai 1, 1981. Uzinduzi huo umefanyika Juni 29 na kilele chake ni Julai 1, 2022 katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere maarufu Sabasaba, barabara ya Kilwa, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya SUMAJKT Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed amesema kwa kipindi cha miaka 41 shirika limeendelea kukua kwa kasi.
SUMAJKT kama mlivyoambiwa ilianza miaka 41 iliyopita, na miaka 41 iliyopita ilikuwa na miradi mingi ndani ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini SUMA ya sasa ina miradi mikubwa ambayo inajitegemea, na ile iliyokuwa kwenye kikosi iliachia vikosi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za vikosi. Kwa hiyo SUMA imeendelea kukua, imeendelea kuongeza ufanisi, tija, na kwa kweli kwa njia moja nyingine imeshiriki katika kuongeza pato la taifa, hasa katika upande wa kilimo na viwanda, ikiendana na sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba uchumi wa kati unaongeza viwanda zaidi.
Na mimba hapa hapa. Ndio hapana.
Kuhusu kupanua wigo wa kibiashara kimataifa kuendana na teknolojia ya kisasa, Meja Jenerali Farah Mohamed amesema.
Lengo letu kubwa lilikuwa kwanza kupunguza gharama ya vifaa, kupunguza nchi kutegemea vifaa vingi kutoka nje, pamoja na kusisitiza ubora wa vifaa vinavyopatikana ndani. Kwa malengo yetu pia ni kutanuka kwenda nje ya nchi, kwenda kufanya shughuli zingine kwa kujitangaza. Kwa hilo liko lengo ambalo naamini litafikiwa.
Sambamba na hilo, Meja Jenerali Farah ameipongeza SUMAJKT kwa jitihada zake katika uzalishaji mali.
Na mimi kama mwenyekiti kwa kweli nalipongeza sana shirika katika hatua iliyofika, na ninaweza kuthubutu kusema kwamba yale malengo yaliyowekwa au makusudio ya kuanzishwa kwake na malengo yaliyowekewa yamefikiwa. Na sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri zaidi kwa tija ili kuongeza msukumo mkubwa kwenye pato la taifa.
Naye kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Lupi amesema maadhimisho hayo ni kusherehekea mafanikio ya shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na shirika kupitia sekta za kilimo, ufugaji, uvuvi, sekta ya ujenzi, sekta ya viwanda pamoja na sekta ya huduma na biashara.
SUMAJKT ni kampuni ambayo ina kampuni zake tanzu nyingi. Hivyo tulichokifanya sisi ni kwamba tumeonyesha bidhaa mbalimbali hasa katika sekta ya kilimo, ufugaji, viwanda, biashara na pamoja na huduma. Kwa hiyo SUMAJKT katika muda wote tukizungumzia miaka 41 imefanya mambo makubwa hasa ya kusaidia jamii ya Kitanzania na kuinua kipato cha Mtanzania mmoja mmoja na Tanzania kwa ujumla.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT lilianzishwa kwa lengo la kufanya biashara na kuzalisha faida ili kumsaidia gharama za uendeshwaji wa shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa JKT na kujenga uchumi wa nchi.